Wakati Urusi ikiendeleza vipigo huko nchini Ukraine, lakini pia ikiwa katika mpango wake wa kuhakikisha kwamba inamaliza operesheni yake maalum ya kijeshi kabla ya Januari, kwa maana baada ya kuingia Donald Trump ambaye ameahidi kwamba atahakikisha vita hivyo vinaisha mara moja. Rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump amemwambia Zelensky anataka kusitishwa kwa mapigano mara moja. Kiongozi wa Ukraine hapo awali alisisitiza kwamba Kiev inahitaji hakikisho thabiti la usalama, huku akiondoa makubaliano eneo ambapo Donald Trump anamwambia Zelensky anahitaji kuona mapigano yanasitishwa mara moja. Rais huyo mteule wa Marekani Donald Trump amewaambia Vladimir Zelensky wa Ukraine na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kwamba anataka kusitishwa kwa uhasama kati ya Moscow na Kiev haraka iwezekanavyo. Hii imeripotiwa na gazeti la Reuters siku ya leo Jumatano, ikinukuu vyanzo kadhaa. Watatu hao walikutana wiki iliyopita mjini Paris ambapo walifanya mazungumzo kuhusu mzozo wa Ukraine. Kufuatia mkutano huo, Trump alidai kuwa Ukraine ingependa kufanya makubaliano kumaliza mzozo na Urusi. Zelensky hata hivyo alisisitiza kwamba Kiev lazima kwanza ipokee dhamana ya usalama ya chuma huku ikiondoa makubaliano yoyote katika eneo. Trump anasema pengine atakata misaada ya Ukraine na ni baada ya Ukraine kukataa kumaliza vita hivyo. Donald Trump, rais mteule wa Marekani, anasema kwamba wakati huu ni wakati ambapo Ukraine inapaswa kukubaliana na hali halisi ilivyo, kuachana na mapigano dhidi ya taifa la Urusi. Chanzo cha Reuters kinachofahamu suala hilo kilisema kwamba wakati wa mjadala wa dakika 35 ambao ulifanyika bila washauri, Trump aliishi kwa urafiki, heshima na uwazi na alionekana kuwa katika hali ya kusikiliza. Vyanzo kadhaa pia vilidokeza kuwa rais huyo mteule alionekana kujaribu kujenga uhusiano wa kibinafsi na viongozi wenzake, lakini mpango wake ni kuona kwamba vita nchini Ukraine vinamalizika haraka. Hata hivyo, mataifa mbalimbali kutoka Ulaya yanafanya mpango wa kuhakikisha yanapeleka silaha. Kulingana na vyanzo vinne, viongozi hao watatu hawakujadili maelezo maalum ya maono yoyote ya amani, lakini Trump alisisitiza kwamba alitaka kusitishwa kwa mapigano mara moja na mazungumzo ili kumaliza vita haraka. Si rais mteule wala timu yake imekuwa ikijia juu Ukraine juu ya jinsi wanavyotazama suluhu la mzozo huo, makala hiyo iliongeza. Hata hivyo, chanzo cha habari cha Ukraine kililiambia shirika hilo kwamba suala la dhamana ya usalama ili kuzuia kuanza tena kwa uhasama liliibuliwa wakati wa mkutano huo. Ilipoulizwa juu ya majibu ya Trump, chanzo kilibaini kuwa anafikiria juu ya maelezo yote. Trump aliapa kwenye kampeni yake kwamba atamaliza mzozo wa Ukraine haraka ikiwa atachaguliwa tena, hata kabla ya kuapishwa mnamo Januari. Mwezi uliopita alitangaza kwamba atamteua jenerali mstaafu wa jeshi Keith Kellogg kuwa mjumbe maalum wa Ukraine na Urusi. Kellogg aliripotiwa kuwa mmoja wa waandishi wa mpango wa amani ambao ungesimamisha mzozo katika mstari wa mbele wa sasa bila kutambua uhuru wa Urusi juu ya maeneo yanayodaiwa na Ukraine wakati wa kusimamisha matarajio ya wanachama wa NATO kwa Kiev. Moscow pia imeondoa mara kwa mara kufungia mzozo huo, ikisisitiza kwamba malengo yote ya operesheni yake ya kijeshi, ikiwa ni pamoja na kutoegemea upande wowote wa Ukraine, kuacha kijeshi na kufukuzwa kazi, lazima yatimizwe. Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema majira ya kiangazi mwaka huu kwamba Moscow itatangaza mara moja kusitisha mapigano na kuanza mazungumzo ya amani mara moja Kiev itakapoondoa wanajeshi wake katika maeneo yote ya Urusi, zikiwemo jamhuri za Donetsk, Luhansk na mikoa ya Kherson pamoja na Zaporizhia. Hapo ndipo ambapo Urusi itaamua kabisa kuwa katika mazungumzo. Basi mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Nawe pia unao nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utafahamu mengi yanayojiri ulimwenguni.